Raymond, kwa hiki ambacho kinaendelea, unahisi pengine nani ambaye ikatokea, siombei, lakini ikatokea ndo hivyo tena Ally Kamwe akakutwa na kitu kama hichi, nani ambaye anaweza kusimama na klabu, kuisemea klabu? Na ni kwa nini pengine Young Africans wanakutwa sana na mambo ya adhabu adhabu ya kufungiwa sana?
Well, nafikiri kwenye nani anaweza kasimama,
Kwa makadirio yako tu.
yani it's too hard to answer kwa sababu wao ndo wanajua wako wapi na zile vitu ambavyo walikuwa wanavifanya Ally Kamwe wamekifikia wapi.
Kwa maoni yako. Kuna kina Antonio Nugaz, eh?
Nuga haziwezi kurudi.
Kuna kina Haji Manara.
Betha, yani unajua hiyo wakina Ally Kamwe tumeona kazi ambayo wameifanya tangia wameingia.
Kuna kina Privadinho.
Tangia wameingia wao.
Priva kazi ya usemaji haiwezi.
Hebu tupe maoni yako.
Kwa nini unasema haiwezi? Kwani Ali wakati alikuwa mchambuzi ulikuwa unaweza kama anajua kuwa msemaji?
Ngoja kwanza tumalize kwako Raymond.
Priva sio msemaji.
Wewe wakati Ali unamuona, ngoja,
Shida ya Priva, unajua kwa nini anasema sio msemaji?
Priva ni mtendaji.
wakati Ali unamuona.
Priva ni mtendaji.
Ni mtendaji.
Priva sio msemaji. Kwanza Priva ni mtu mwepesi sana yani kupata pressure, yani hawezi kuhimili ile joto la mashabiki.
Yes.
Akipelekewa pressure kidogo tu anajaa kwenye mfumo. Kitu ambacho kama msemaji unatakiwa uweze kustahimili matukio kama hayo.
Betha. Wakati Ali yupo anafanya kazi ya uchambuzi, ulikuwa unaamini anaweza kuwa msemaji wa klabu?
Mimi
Ni mwongeaji mzuri ambaye anaweza akajenga hoja na watu wakaielewa.
nilikuwa naamini
Na wasemaji wa hivi vilabu vya Tanzania huwa wanasifika kwa kujenga hoja.
Yes. Yaani mara ngapi unamsikiza Ahmed Ally anaweza akaulizwa swali lakini namna atakavyolijibu tofauti na ulivyokuwa umetarajia kuweza kupewa nini.
atakavyolijibu. Anatutoa mchezoni. Ray, tuambie maoni yako.
Don't write anyone off.
Tupe maoni yako.
Yeyote anaweza akapewa nafasi. Mimi sijui nani atapewa nafasi kwa sababu wao ndo wanajua project zao zile.
Juma.
Kuna siku tulikuwa tunaangalia mechi ya Simba na Yanga. Kuna mtu alikuwa jukwaani, alikuwa kakaa na mama wanazungumza mawili matatu, nakumbuka?
Mama nani sasa? Mama Samia, mama nani?
Juzi hapa, no hapana, juzi hapa ukaniambia kwamba kwa sasa kila mmoja kapita njia yake, unakumbuka? Namuona kifaa.
Sasa itakuwaje kwa si kwa upande wa pili lakini kule.
Watu wakimpandia dau asubuhi tu.
He deserves, anamzungumzia Hashim Ibwe. Raymond ana deserve.
Nafikiri ni moja kati ya vijana ambao wanafanya kazi nzuri na wanaendana na usasa. Ni vijana ambao hawaishi kusema tu, wanahakikisha yale maneno yao yanageuka kuwa pesa ambayo inaingia kwenye club. Kama Yanga atamuona anafaa, Raymond Elias kutoka Mbeya, mimi nitapinga kutoka hapa.
Lakini kidogo ana nini? Kidogo anakuja kuja, anaweza aka nini, akafit kidogo.
Hashim Ibwe ni moja kati,
Hashim Ibwe ni mtu muongeaji mzuri sana Hashim Ibwe.
yani sio mwongeaji tu, ile ni talent kubwa sana.
Sana.
Yani Ibwe anaweza akafanya vitu saba hata kwa wakati mmoja, tofauti tofauti. Lakini kuna kitu kimoja unajua Ibwe yuko Azam kama kivuli, umeshanielewa? Yaani kuna mtu ashaye kuniambia kwamba pale alipo, yani yupo tu.
Unafungua mafaili bana. Hizo issue za ndani sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo yani kuna utofauti wa kuwa sehemu kivuli na kuna sehemu ambapo unaitwa sasa bwana ndo unakuwa official hapa, unakuwa ni msemaji wetu wa klabu.
Sawa sawa.
Nadhani hakuna mtu ambaye asiyependa hicho, lakini Ibwe nadhani ni moja kati ya watu ambao kuna interview watu washaye kumfanyia kina Kaina kule Mwanza, alikuwa analia baada ya Azam kutoka sare dhidi ya Pamba.
Bwana alikuwa na uchungu sana ile siku.
Focus yake namuona kwenye maendeleo makubwa sana. Ni kama vile watu ambavyo wameanza kumshauri Faisal kwamba usiangalie pesa kwa sasa, lakini pia angalia na baada ya mpira mafanikio gani ambayo unaweza ukaja ukaonyesha watoto wako, si ndio? Kwa hiyo Ibwe namuona ni moja kati ya vijana ambao wanapenda kuwa sehemu ambazo zinaweza zikawa za mafanikio zaidi.
Sawa, hebu tuweke nukta hapo, tuende tukaitazame gia namba 2. Nayo pia ni ya moto vile vile. Tuweke kituo kwanza hapo.
Yes, na gia namba 2 bwana Juma, bado tupo kwenye masuala ya mapanga mapanga haya, watu wananyolewa sana. TFF haitaki utani kwa kweli. Sasa kupitia wito ambao aliitikia shabiki huyu na mwanachama wa klabu ya Simba Dr. Mohamed Hamisi kule TFF, naye pia na kisa.